Leo tukaweza kukutana katika siku hii adhimu kabisa ambapo bara la Afrika linaazimisha siku hii maalum mahususi ya viwango barani Afrika. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza mashirika yote ya umma ambayo mmeshiriki siku hii, lakini pia niwapongezeni ninyi washiriki wa shindano la insha ambalo kimsingi mwitikio wenu, nilikuwa nasikiliza hapa, namba ni kubwa sana. Unaweza ukaona huu ni kiwango gani cha mwitikio na mwamko wa wataalamu wetu wa baadaye. Hawa ndo kundi kubwa ambalo tunaandaa watu watakao kuja kuwa wasimamizi wa kada na mashirika mbalimbali, lakini wanajua umuhimu wa ubora na viwango, ndio maana wameshiriki katika shindano hili. Niwapongezeni washiriki wote. Kipekee kabisa niwapongezeni washiriki mliobahatika kufikia hatua hii ambayo leo tutakwenda kumpata yule ambaye wote mmefanya vizuri, lakini yule ambaye amefikia malengo na mahitaji kulingana na viwango vilivyowekwa na majaji. Kila kitu kina viwango. Kwa hiyo ubora na viwango pia hata kwenye shindano hili pia unaenda kuzingatiwa. Na niwapongezeni majaji kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Mimi sina mashaka kabisa mlikuwa weledi, mahiri, mlidedicate muda wenu, mliweka maarifa yenu na mliweka pia muda na rasilimali nguvu katika kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kutambua umuhimu wa ubora na viwango barani Afrika. Na mkurugenzi, wakati unanikaribisha umeniambia mnasubiria kusikiliza hotuba yangu. Msubirie kusikiliza hotuba ya mkuu wa mkoa ambayo alipanga kuisoma hapa. Ingekuwa ni hotuba yangu ningesema maneno machache sana kwamba mnaupiga mwingi na chenchi inabaki. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juzi akitimiza miaka mitatu toka kuapishwa kwake kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirika lenu ni miongoni mwa mashirika ya umma, miongoni mwa mashirika makubwa yaliyofanya kazi kubwa katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Bidhaa zote zinazoziona, viwanda, uzalishaji wote unaofanywa, zinazoingia na zinazotengenezwa hapa, bila ya TBS mngeweza kuona tungepokea ulaji au utumiaji wa bidhaa za aina gani.
Nitoe kidogo historia ya hii shughuli. Shirika la Viwango la Afrika, Africa Standard Organization, lilianzishwa mwaka 1977 ikiwa na jukumu kuu la kuoanisha viwango Afrika, tathmini na ulinganifu na taratibu, ili kupunguza vikwazo vya kiufundi katika biashara, alivyozungumzia hapo mkurugenzi wa viwango. Nia kubwa ni kukuza biashara ndani ya Afrika na kimataifa, pia kuimarisha ukuaji wa viwanda katika Afrika. Hiyo ndio ilikuwa nia kuu ya kuanzishwa kwa shirika hili la ARSO, Africa Standard Organization. Tanzania kama mwanachama huungana na nchi nyingine barani Afrika katika maadhimisho ya siku ya viwango barani Afrika kila mwaka kwa lengo la kuamsha uelewa miongoni mwa mamlaka za udhibiti ubora, wazalishaji katika viwanda vikubwa na vidogo, wajasiriamali, taasisi za elimu ya juu na utafiti, walaji, wadau mbalimbali wa viwango na ubora wa bidhaa za Tanzania na Afrika kwa ujumla kuhusu manufaa ya viwango na ubora kwa uchumi endelevu wa bara la Afrika. Kama ilivyozungumzwa, kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwezesha walaji kutimiziwa haki ya kupata huduma na bidhaa bora kupitia viwango. Kauli mbiu hii inatuelekeza katika kutafakari mchango wa viwango katika kuwawezesha walaji kupata huduma na bidhaa bora kupitia viwango, kwani ni haki yao ya kimsingi.